Shule ya msingi ya Miche Bora huko Bombolulu, kaunti ya Mombasa inajivunia timu ya Uingereza inayocheza mechi yake ya nusu fainali leo dhidi ya timu ya Argentina katika mchuano wa kombe la Dunia. Shule hiyo ina sababu kuu ya kuienzi timu hiyo, sababu ikiwa mchezaji hodari Jude Bellingham ambaye ni mdhamini mkuu. Kuna takriban wanafunzi 300 shuleni humo ambao baadhi yao wana azma ya kuwa wanasoka mashuhuri katika siku za usoni. Tumpate mwanahabari wetu Kevin Mutai na mengi zaidi.
Shule hii ya Miche Bora yenye wanafunzi wa chekechea na wale wa msingi mtaani Mbungoni, kaunti Mombasa, imekuwa ikitegemea wahisani ili kuwasaidia wanafunzi kutoka familia zisizojiweza kupata elimu. Shule hii ilianzishwa zaidi ya miaka 10 iliyopita na imekuwa ikipokea kitita cha ufadhili kutoka kwa mchezaji wa kiungo wa timu ya Uingereza Jude Bellingham.
It started by building the first floor of Miche Bora. You have been receiving a lot of football facilities, the game skates, the football, and also the training facilities.
Timu yake Bellingham leo inachuana na timu ya Argentina katika nusu fainali kwenye dimba la kombe la dunia kule Atlanta, Georgia, na hapa macho yote ni kwa mwanasoka huyo.
My wish is that this time round, let English win the World Cup 2026 just because of Jude Bellingham. I will be very much happy.
Wish him well, and we hope he's going to be among the best scorers of this World Cup.
Mchezaji huyo nambari 10 mgongoni anayechezea kiungo cha kati pia anachezea timu ya Real Madrid kule Uhispania, na kwa sasa ana mabao 6 akiwa kwenye safari ya kumenyania tuzo ya kiatu cha dhahabu cha mfungaji bora na Kylian Mbappe wa Ufaransa na Lionel Messi wa Argentina.
I tell him thank you, and I'm also his fan, and I would like one day also to be a footballer just like him.
I like Real Madrid. So even me, I'm playing number 9. I am a striker.
We are expected to have good footballers in our school because most of them see him as a role model. And with the new curriculum, I'm sure most of them will achieve their goals.
Ni matumaini yao kwamba iwapo Uingereza itashinda watampokea Bellingham ili aje na azidi kuwasaidia kukata kiu ya elimu na hata kunawiri katika mchezo wa kandanda.
When you go for competition, other school have jerseys, but us we don't have, we just play with our school uniform.
We don't have the football attires. Some of us do not have the shoes.
Kevin Mutai, NTV.